Karibuni sana shule ya msingi Hombolo Bwawani, kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum. Leo hii tunayo furaha kubwa sana kuwapokea wageni wetu kutoka Feza Schools kwa kutuletea zawadi walizotuletea za viti mwendo ambayo wenzetu wanaita wheelchairs, lakini pia na vifaa vya shule kama mnavyoona pale nyuma. Mimi naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, ni afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Kwa kweli tunayo furaha kubwa na tumekuwa tukipokea vitu hivi kwa ndugu zetu hawa wa Feza kila mwaka karibu, na mwaka huu wamefanya jambo kubwa zaidi kutuletea viti mwendo 8 kwa watoto wetu hawa ambao baadhi viti vyao vilikuwa vimechakaa na wengine hawana kabisa. Tunashukuru sana kwa kweli, hili ni jambo zuri kwa maana ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jiji letu la Dodoma tunao takriban wanafunzi wenye mahitaji maalum 1050 na katika kituo hiki tunao watoto 44 na tunashukuru tuko katika ukamilishaji wa bweni jipya la watoto hao ni mahitaji maalum. Kwa mwakani tutaongeza namba na tutakuwa na watoto zaidi ya 100 katika kituo hiki. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kwa watoto hawa wenye mahitaji maalum. Kwa maana kwa jiji la Dodoma, kwa mfano kwa upande wa chakula tu, Mheshimiwa Rais anatuletea kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI jumla milioni 26 kila mwezi, ambayo kwa mwaka kwa mfano bajeti ya mwaka huu wa fedha tunao zaidi ya milioni 323 ambayo inakuja kwa ajili ya chakula cha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hivi tunapopata wadau kama hawa kuja kuunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, tunafurahi sana sana sana. Lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa ndugu yetu John Lipes Kayombo, niwashukuru sana ndugu zetu wa Feza. Amenielekeza niwashukuru na niwaombe muendelee na moyo huu wa kutusaidia. Na yeye pia katika bajeti ya mwaka huu ametenga milioni 20 kwa ajili ya vifaa vya watoto wenye mahitaji maalum, ambao tayari tumeanza mchakato wa manunuzi wa vifaa hivyo ambavyo vitasambaza kwa watoto hao pamoja na kituo cha upimaji Dodoma ambacho kiko shule ya msingi Nkuhungu.